Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Sikiliza neno la Zaburi.
Zaburi ya 118 mstari wa 6 mpaka wa 13. Tutasoma wote kwa pamoja. Zaburi 118 mstari wa 6 mpaka wa 13. Tutaanza. Bwana
Yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wakishindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walinifunika kama moto wa nyikani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Amen.
Sauti ilisikika mjini Rama, Raheli akiwalia watoto wake. Sauti ilisikika mjini Rama, Raheli akiwalia watoto wake. Hakukubali kufarijiwa na mtu yoyote. Hakukubali kufarijiwa na mtu yoyote. Sauti ilisikika mjini Rama, Raheli akiwalia watoto wake. Sauti ilisikika mjini Rama, Raheli akiwalia watoto wake. Hakukubali kufarijiwa na mtu yoyote. Hakukubali kufarijiwa na mtu yoyote. Sikia sauti, usilie tena na macho yako yasitoe machozi, kazi yako itapata thawabu kwa Mungu wa mbinguni. Sikia sauti, usilie tena na macho yako yasitoe machozi, kazi yako itapata thawabu kwa Mungu wa mbinguni. Sikia sauti, usilie tena na macho yako yasitoe machozi, kazi yako itapata thawabu kwa Mungu wa mbinguni. Sikia sauti, usilie tena na macho yako yasitoe machozi,
Tunakushukuru kuona siku ya leo. Adui mwovu shetani kweli anatutamani. Amkeni kaka dada, tumsifu Mungu wetu. Kijana uwe hodari katika imani yako. Vijana tujitumeni kufanya kazi ya Bwana. Kufanya kazi ya Bwana twahitaji kujitoa. Nafsi yako mpe Mungu, roho yako mpe Mungu. Kijana uwe hodari katika imani yako. Vijana tunazo nguvu tulizopewa na Mungu, twapaswa kuzitumia kumwangusha shetani, kufanya kazi ya Bwana. Kwa kweli tujitumeni, kijana uwe hodari katika imani yako. Vijana kwetu hamasa, kazi ya Bwana kufanya, tumtumikie Muumba, tutazipata baraka. Tujitolee kwa moyo kufanya kazi ya Bwana. Kijana uwe hodari katika imani yako. Fungueni masikio vijana, mtusikie. Vijana kwetu hamasa kumheshimu Muumba, tuwaheshimu wazazi, baraka tutazipata. Kijana uwe hodari katika imani yako. Tukifika uzeeni hatutaweza kufanya, tufanye kazi ya Bwana angali bado vijana, baraka tutazipata tukifanya kazi yake. Kijana uwe hodari katika imani yako. Vijana tujilindeni katika dunia hii, kuna gonjwa la hatari linaloitwa ukimwi, kuna makundi mabaya wala tusiyatamani. Kijana uwe hodari katika imani yako. Uwe hodari kupiga vita na moyo shujaa. Vijana kuweni macho, ulimwengu watumeza. Utandawazi watanda kuwapoteza vijana. Kijana uwe hodari katika imani yako. Mrudieni Muumba, yeye ataturehemu. Usifadhaike moyo, yupo Mungu aponyaye. Ujana wako kwa Mungu, yeye atatuongoza. Kijana uwe hodari katika imani yako. Siku ya leo kufika ni rehema zake Mola. Wengi waliitamani kuiona siku hii. Amkeni vijana wote, tumsifu Mungu wetu. Kijana uwe hodari katika imani yako. Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini. Mengi tumewahusia nanyi mmeyasikia. Haya tukizingatia, baraka tutazipata. Kijana uwe hodari katika imani yako. Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini. Mengi tumewahusia nanyi mmeyasikia. Haya tukizingatia, baraka tutazipata. Kijana uwe hodari katika imani yako.
Aya ya siku yasema hivi: mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, wewe watusamehe dhambi zetu siku kwa siku. Utujalie Roho Mtakatifu wako atutulie rehema zako mioyoni mwetu. Sisi nasi tuwe tayari kuwasamehe ndugu zetu kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Tusikilize somo la pili. Tunasoma katika waraka wa Waebrania. Waraka wa Waebrania 13 mstari wa 8. Waraka wa Waebrania 13 mstari wa 8. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Yesu Kristu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Maana upendo ni amri iliyokuu. Sema penda Mungu, mpende na mwenzako. Maana upendo ni amri iliyokuu. Usema penda Mungu, mpende na mwenzako. Maana upendo ni amri iliyokuu.
Ni ya kwangu, nafanya kila kitu nachokiweza. Kuna mchungaji nasikia anaombea mpaka ng'ombe wenye mapepo hapa. Ngoja niangalie kama ataweza kutoa ili pepo la pombe. Odi kwa mchungaji.
Karibu, karibu.
Mchungaji, nasikia unaomba mpaka milima inahama.
Ndio. Kijana, nini kinachokuharibu?
Mchungaji, mimi kama ni hela naweza kutafuta na kula bata na kula kwa raha zangu.
Kijana, mbona unapotea? Kwa nini unaipa pombe ikuchakaze hivyo?
Mchungaji, kama unaweza kunisaidia we nisaidie tu, ila mimi nimejiachia raha mstarehe.
Mimi siwezi kusaidia, lakini Mungu anaweza kukusaidia. Upo tayari?
Nipo tayari mchungaji, we nisaidie tu.
Aya, piga magoti.
Hivi
Kijana, piga magoti chini.
nipige huku chini
Ndio.
hivi.
Ndio. Hichi ni nini hichi?
Hii hapa ni ya kusokotea bangi, kofia hii ni hela nyingi sana hii.
Sasa nakivua hichi kuanzia leo.
Haya mchungaji,
Upo tayari kumpokea Yesu?
nipo tayari mchungaji.
Basi sema hivi kama nitakavyokuambia. Sema, ee Bwana Yesu.
Ndio mchungaji. Kwani yeye yuko wapi?
Kijana, upo tayari kumpokea Yesu?
Ndio, nipo tayari.
Sema nitakavyosema. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nakuomba unisamehe.
kwani mimi nilikuwa nimefanyaje?
Kijana, hujajua kama ulimkosea Mungu? Ulikuwa kwenye dhambi.
Anaomba unisamee.
Ufute jina langu.
Akifuta jina langu nitapata wapi lingine?
Kijana, natakiwa Yesu akufute jina lako katika kitabu cha hukumu. Sema, ufute jina langu
Ufute jina langu.
kwenye kitabu cha hukumu.
Kule mbinguni kuna vitabu.
Ndiyo, kuna kitabu cha hukumu na cha uzima. Sema, afute jina lako kwenye kitabu cha hukumu.
Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kuanzia leo naacha bangi na pombe.
Pombe nitapunguza na bangi nitapunguza kidogo.
Kijana, upo tayari kumpokea Yesu? Sema, kuanzia leo naacha bangi na pombe ili Mungu akusamehe.
Kuanzia leo naacha bangi na pombe ili Mungu anisamee.
Yesu, nakuomba unishike.
Mimi nakimbia mita 5,000, Yesu ataweza kunikimbiza kweli?
Kijana, Yesu anatakiwa akushike ili usianguke tena kwenye dhambi.
Yesu, naomba unishike nisianguke tena kwenye dhambi.
Kuanzia leo
Kuanzia leo.
nakubali kutumika.
Atanilipa shilingi ngapi kwa siku?
Kijana, natakiwa mtumikie Mungu.
Yesu, nakubali kukutumikia.
Najifunika kwa damu yako.
Kitanda changu ni 5 kwa 6, ataweza kunifunika kweli?
Kijana, Yesu anatakiwa kufunika kwa damu yako ili kwa damu yake ili usipatwe na mabaya
Yesu, naomba unifunike kwa damu yako.
siku zote za maisha yangu.
Sasa mimi najua naishi miaka mingapi?
Kijana, Yesu anajua maisha utakayeishi siku zote za maisha yangu.
Siku zote za maisha yangu.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Baba, katika jina la Yesu mkomboe kijana huyu. Amen. Simama kijana. Kuanzia leo na kuvua vazi hili la roho ya ulevi na bangi. Amen. Na kuvisha damu ya Yesu kuanzia leo ikulinde, ikutawale kila utakapokuwa. Kijana, ulianza kutumia pombe ukiwa na miaka mingapi?
Naam. Nilianza kutumia nikiwa na miaka 15 mpaka sasa hivi na miaka 35.
Na maana kwamba shetani alikutumia kwa muda mrefu, miaka 20 yote.
Amenitumia kwa muda mrefu, kila nilipojaribu kufanya kazi kwenye makampuni nilishindwa kuaminika kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo hamna mtu yeyote aliyekuwa akiniamini.
Jitahidi. Sasa umeshakuwa mpya, Yesu atakutumia na unatakiwa utumike katika kumtumikia Mungu.
Amina mchungaji, nashukuru.
Hebu shuhudia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Igizo hili au kichekesho hiki tunaonyesha kwamba ni namna gani kijana unaweza ukatumia umri wako vibaya kwenye majira shetani akakuvuruga.
Kwa sababu ukianza kuingia kwenye uharibifu ukiwa na miaka 15 mpaka miaka 35, ujue hapa katikati kuna vitu vingi sana unavipoteza kwa sababu adui amekukamata. Lakini unapomtumikia Mungu mapema, Mungu kuna baraka ambazo Mungu ameandaa kwa sababu ya maisha yako. Mungu awabariki.
Sijaona mkipunga namna hiyo mkono. Haleluya!
Funika tu macho yako, tunakwenda kumwabudu Mungu. Ee Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Mungu, ulipokutana na ule mgonjwa aliyekuwa na ukoma, akakwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mungu alitambua nguvu zako kwamba ni Mungu, ukiamua unatenda Bwana. Akakwambia ukitaka waweza kunitakasa. Ee Mungu, katikati ya hii ibada ya Komamani, ukitaka Bwana waweza kutuhudumia. Ee Mungu, moyo wangu uko tayari mbele zako Bwana. Yesu, ninakuomba unikumbuke unapowazuru wengine Bwana. Yesu, naomba unikumbuke Bwana, unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke,
Jumapili ya leo, siku ya Bwana ya 4, tumepewa neno linalotuongoza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 31 mstari wa 6 mpaka wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye aliyekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Maana Musa akamwita Yoshua akamwambia, machoni pa Israeli wote uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata katika nchi ya Bwana aliyowapa baba zao, ya kwamba atawapa nawe atawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Amen. Bye. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa kibali cha kusimama mbele yenu kwa ajili ya kukumbushana. Tunakumbushana mambo kuhusu vijana. Leo ni siku yetu vijana. Lakini sijapenda kitu kimoja, vijana tumepoa. Uongo kweli? Uongo kweli? Vijana tumepoa, na leo ndo siku yetu, inatokea mara moja kwa mwaka. Tulitakiwa na sisi angalau hata tuna vitambaa vyeupe hapa, ningeona upako vibe, wanasema tuna vibe, lakini tumepoa. Mpaka mwakani mwezi Julai ndo tutakuwa na siku kama ya leo, lakini vijana tumepoa. Vijana tupo? Tupo vijana? Tupunge mikono. Labda nitatoa maana ya kijana. Kuna mwingine yupo hapa hajielewi ni kijana au ni nani, kijana au ejigoo au mtoto mdogo. Sawa. Neno letu siku ya leo linasema, lina kichwa cha somo kinahusu kijana uwe hodari katika imani. Kama ambavyo tumesoma maneno yetu mengi yanaongelea uhodari, imani, uhodari, imani. Kwa hiyo siku ya leo ya vijana, sikukuu yetu, tumepewa hilo neno tusimame nalo kwamba kijana uwe hodari katika imani. Ili tuwe hodari vijana, lazima tumtegemee Mungu. Uhodari wanaosema sio uhodari kama wanajeshi kule wakishinda vita ngapi wanapeana uhodari na wanaitana majemedari. Lakini upande wetu sisi ujemedari, uhodari wetu unasimama katika kumtegemea Mungu. Amen. Kwa vijana, bila Mungu huwezi ukajiita hodari. Sawa? Vijana bila kumtegemea Mungu huwezi ukajiita hodari. Tujue kutoka kwenye kichwa chetu cha somo, tujue maneno ambayo yapo katika kichwa. Kwa mfano, kuna neno kijana, tumjue kijana ni nani. Kwa hapa nikikutajia maana ya kijana utajua ujiweke kwenye kundi gani. Kulingana na maana ya kijana, tumetemu vijana, maana ya kijana kwenye makundi mawili. Kijana anatambulika kiserikali kwa vigezo vyake. Pia kijana anatambulika kwa kanisa letu la Kiluteri, kuna namna tumemgrupu kijana. Kwa kanisa letu la Kiluteri tumemtemu kijana kama ni mtu yoyote. Tupo mtu yoyote wa kike, wa kiume ambaye umri wake ni kati ya miaka 12 mpaka 35 kulingana na kanisa la Kiluteri Tanzania. Kwa hapo tumeshajiona wa kutoka mmetoka. Kwa kuna watu mmekuja kwenye ibada sio yenu. Alafu pia kulingana na serikali, serikali pia imemtambua kijana kama ni mtu yoyote wa kike wa kiume. Wengi huwaga wanasema kijana ni wa kiume, hata binti pia ni kijana.
Kwa kijana tumezoea binti kijana, lakini kijana ni inclusive, wote wa kike na wa kiume. Kwa serikali imemtambua kijana kama ni mtu yoyote wa kike wa kiume ambaye umri wake umeanzia miaka 18 mpaka 45. Tuishukuru serikali. Makofi jamani. Kuna watu kanisa likawatoa lakini serikali imewarudisha. Tupo. Sawa. Kwa hiyo kanisa letu la Kiluteri, kijana tunamtemu kijana huyu, tumemuingiza kwenye kundi la kijana pale ambapo amepata kipaimara, amepewa kadi yake pale nje, tunamtemu kama kijana. Sawa. Kuna watu ambao sijui wameshapata kipaimara mwaka huu tayari. Bado. Kwa ni mwezi huu ambao watapata kipaimara tutawaingiza kwenye vijana. Pia tujue maana ya uhodari, kwa sababu kwenye kichwa chetu kuna neno hodari pia. Neno hodari maana yake ni ujasiri. Sawa? Ule ujasiri wa kufanya jambo fulani. Lakini kikanisa tuna bila kumtegemea Mungu sio hodari. Kwa uhodari ni ujasiri wa kukabiliana na jambo fulani. Kwa ukishakabiliana na jambo fulani kiuchumi, kimaisha ya kawaida, kiroho, wewe ni hodari. Mahodari tupo? Tupunge mikono. Wengine hawajapunga, hawajielewi bado. Kwenye kijana hayumo, mzee hayumo, hodari hayumo. Sawa. Tuna neno lingine pia ambayo ni imani. Kwenye kichwa chetu cha somo kinachohusu kijana uwe hodari katika imani. Tujue imani ni nini. Imani ni mkono wa kupokelea maombi yako kwa Mungu. Imani pia kuna neno linasema imani ni bayana ya mambo. Yes. Ni imani pia. Kwa hiyo wengi huamini kwa kusikia, wengine wanaamini kwa kuona katika mambo yetu ya maisha. Kwa ukiamini unaweza yani imani inaweza ikakuvuruga au ikakuweka kwenye mstari. Na ndio maana waliopewa kibali cha kuhudhuria kwenye ibada semina iliyopita tulikuwa tunatembea na haya mambo sana. Shujaa imani. Si ndio hivyo jamani? Sawa. Kwa tumejua kichwa cha somo, tumejua maneno ambayo yanatuongoza kutoka kwenye hicho kichwa chetu. Pia tumjue huyu kijana ana sifa zipi. Yaani ninavyoendelea kusema ndio uendelee kujitenga. Kuna tumeshaona hapa. Na uzuri niseme tu kwa kujua umri wa kijana, niwashukuru sana wamama, wa baba ambao wako tunasema beyond ya hii kijana na watoto ambao Mungu pia amewapa kibali kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Maana mwingine angesema ni ibada ya vijana asije. Si ndio hivyo jamani? Hayamuhusu. Lakini tukumbuke kwamba sisi hapa, yani kila mtu lazima atapitia ujana. Kama Mungu amekupa kibali cha uzima, lazima upitie ujana. Tuna watoto ambao ni chini ya miaka 12 ambao kesho kesho kutwa ndio vijana wetu wa kesho. Si ndio hivyo jamani? Tuna watoto humo wamekuja ibadani. Alafu pia tuna vijana wenyewe ambao ndio sisi hapa ambao tupo katika umri wa miaka 12 mpaka 35. Tuachane na serikali. Sawa jamani? Ilitubeba, lakini hapa leo tudili na miaka 12 mpaka 35. Kwa hiyo sisi vijana ambao miaka yetu ni miaka 12 mpaka 35 ndo ambao siku yetu ipo leo. Lakini kuna kijana wa jana. Unaona, kuna kijana wa kesho, kuna kijana wa leo na kuna kijana wa jana. Vijana wa jana tupungiane mikono. Mama Gau, upo? Wa jana? Tupungiane mikono. Sawa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa sababu ndio hao niliokuwa nasema kwamba wangeona ibada haiwahusu.
Wajana, mama zetu, baba zetu, ndo hao hao nao walikuwa vijana. Tena mimi leo nitakuwa mkweli tu kitu kimoja. Tupo katika ulimwengu, tuseme, wanasema ni, si tusemaje, generation, vizazi. Yeah. Tupo katika vizazi ambacho hiki cha sasa hivi, nyie wenyewe ni mashahidi. Kizazi cha sasa hivi kila mtu ameweka mikono kichwani, hajui hatima. Ni kweli si kweli? Ambao ni mama zetu na baba zetu. Maadili ambayo yapo sasa hivi ndo maadili ambayo mlikuwa nayo nyie kipindi chenu. Mmeona? Jafeti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunakoelekea, yani tulikotoka, yani jana ni ahueni kuliko leo, sijui kesho. Kwa kuna haja ya sisi kukumbushana mara kwa mara. Namshukuru hata Mungu aliyetupa kibali kwa mwezi kama huu tuweze kuongea jambo moja au mawili kuhusiana na vijana. Maana tupo kwenye wimbi ambalo bila hofu ya Mungu. Kuna mtu alikuwa anasema mimi kwa kweli nawaonea huruma watoto wangu ambao nitawazaa sasa hivi. Yaani watoto ambao tutawazaa, kizazi chetu cha mbele kitakuwaje kama tu hali ya sasa hivi ipo hivi. Kuna watu hawaelewi kinachoendelea. Jamani, maadili yamekufa. Jamani, sasa hivi hali haifai huko mtaani. Wengi mnasikia kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, kuna wimbi sasa hivi la ushoga. Mmesikia? Waliosikia tupunge mikono. Kuna watu hawajasikia. Kuna wimbi la ushoga, usagaji, ulawiti. Sasa hivi kila ukifungua simu kwenye peji za habari lazima ukutane na hiyo habari kwa siku. Zamani vijana wetu wa jana yalikuwepo hayo mambo? Hata kama yalikuwepo kwenye Sodoma na Gomora yalikuwepo, lakini sio kiasi ambacho tunaendea. Tupo jamani? Hawa watoto wetu, wajukuu, kama wewe umeshamaliza, mwingine anasema kuzaa mimi tayari. Haya, wajukuu. Kwa hatuna pa kukwepa na hili wimbi. Tunatakiwa kusimama. Sawa jamani? Wazazi, watoto ambao mnaelekea kuwa vijana, mnatakiwa kusimama. Sawa. Sifa za kijana ndio hiyo nimesema, kijana lazima awe hodari, hakati tamaa kijana. Kijana pia ni kielelezo. Vijana, naomba vigelegele. Jafeti kwenye wazee kumo, kwenye vijana kumo. Vijana wanasema sifa kubwa ya kijana ni kielelezo. Kielelezo kwa namna gani? Kijana unatakiwa kuwa, wanasema uwe na sura ya Mungu. Yaani mtu akikuona kijana anajua kabisa huyu yupo na Mungu. Kuna mtu ukimwona unajua hapa hamna kitu, hamna kila kitu. Kuna mtu ukimwona unajua kabisa hapa Mungu yupo ndani yake. Kwa kijana unatakiwa kuwa kielelezo. Kitu kingine, kwa nini Mungu amewachagua vijana? Kwa sababu vijana ni kielelezo kama nilivyosema. Kanisa pia bila vijana, niseme tu kweli, kanisa bila vijana hatutoboi. Tuwatoe hapa hilo kundi la miaka 12 mpaka 35, tuwatoe watakaobaki humu. Kama watatoboa ni kwa kuda tu. Lakini hali halisi vijana ndo wanabeba kanisa kiuchumi na kiroho. Vijana wanabeba kanisa. Ukweli uongo? Vijana wa jana mnasikitika peke yenu hamtoboi, na nyie mlikuwa hivyo hivyo Samuel. Ninaongelea nguvu ya kijana. Jamani, kijana atabaki pale pale. Kijana ndo kielelezo cha kanisa. Na Mungu ndo maana amewatumia vijana sana kwenye Biblia. Tutaona hapa mifano ya vijana ambao walianza kutumikia wakiwa bado vijana kwenye Biblia. Kwa hiyo nimeshasema sifa za kijana hodari kwamba hatetereki hata wimbi lije lina rangi gani, lina nguvu gani. Kama una nguvu ya Mungu hutatetereka.
Au mashoga hao, utabaki unawaombea wenzako. Lakini kama huna hofu ya Mungu, ndugu zangu, nisiseme kwamba nini, lakini tunahitaji nguvu ya Mungu. Hasa na habari hizi zimeanza kuenea sana kuhusiana na vijana. Nitaongea baadaye mzazi ana wajibu gani au ana play part vipi kwa mtoto, kwa kijana. Kuna wazazi hapa ndo tunasema maadili kwa vijana yamebomoka. Wazazi mna contribution kubwa. Nyie ndo mnatuharibia vijana. Nitawasema baadaye. Kwa sababu tusiseme tu kwamba vijana vijana, mitandao, utandawazi, kumbe wazazi ndo mnatuharibia watoto. Tunatakiwa kusimama kama wazazi. Tuone mifano ya watu hodari kwenye Biblia. Mifano ya watu hodari. Wengi tunasoma Biblia. Kwa hiyo mtu hodari, watu hodari wa kwanza tunamuona ni Shadraki, Meshaki na Abednego. Kweli si kweli? Sitaki kufunua nikasome, tutapoteza muda sana, lakini hao ni mfano wa vijana wa watu waliokuwa hodari katika Biblia. Ni Agano la Kale. Walisimama kwenye imani zao, walisimama na Mungu mpaka sasa hivi tunaweza kusema walikuwa hodari. Kusema kuvishwa taji ya uhodari sio kitu kidogo jamani. Hata wanajeshi wanapopewa vyeo vya hadi amekuwa jemedari, amekuwa kanali, amecheza vita ambayo kweli anastahili hiyo medali. Kwa huyu Shadraki, Meshaki na Abednego nao ni mifano ya watu hodari. Pia tuna Danieli. Mnakumbuka habari za Danieli? Yes, naye pia alikuwa mtu hodari. Tuna Gideoni. Kama usomi Biblia hapa hakuna kudadavuliwa. Gideoni, hujui Gideoni imeisha. Gideoni. Pia tuna mitume, wale mitume kwenye Agano Jipya, Petro na Yohana. Mnakumbuka habari zake? Wasomaji Biblia wenzangu, tunakumbuka? Pia tuna Paulo, alikuwa hodari. Tuwatambue pia watu ambao Mungu aliwapa nafasi ya kuwa vijana, yani aliwapa nafasi ya ukombozi wakiwa bado vijana. Biblia yetu hii inatuambia tuna watu kwenye maisha ya kawaida pia tumewaona ni vijana wamehudumu kanisa, ni vijana wamemjua Mungu, lakini pia Biblia ni mfano hai. Kwa mfano Yusufu. Mnakumbuka habari za Yusufu? Ehe. Kama usomi Biblia leo, habari za Yusufu, ameonyesha uhodari wake na pia alikuwa kijana. Mnakumbuka Yusufu alionyesha uhodari wake kwenye kitu gani? Uhodari wa Yusufu na reflection kabisa na somo letu la leo. Yusufu alionyesha uhodari wake pale alipokataa kulala na mke wa Potifa. Yaani ni wawili watatu hapa Biblia hapa wenzangu na mimi hamna kila kitu. Yusufu alifanyaje? Alikataa kulala na mke wa Potifa. Alionyesha uhodari, kitu ambacho sio rahisi kijana wa leo bila Mungu kukataa kujiepusha na hiyo dhambi ni ngumu. Lakini Yusufu aliweza kwa sababu alikuwa na Mungu. Kijana wa leo wachache sana wenye imani anaweza akatoboa hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine, hiyo habari inapatikana katika Mwanzo 39 mstari wa 6. Pia tuna Samueli, alianza huduma akiwa bado kijana kabisa. Tuna Daudi. Mnakumbuka habari za Daudi? Daudi alikuwa anapigana na Mfilisti. Alishinda hadi Mfilisti adui yake anamwambia, huyu kijana ataniweza? Kijana mdogo. Mwingine mfano ulio hai ambao kila mtu hatutaki kusoma Biblia ni Yesu mwenyewe. Amen. Yesu alianza huduma ya ukombozi akiwa na miaka mingapi? 12. Yupo kwenye lile kundi letu la vijana 12 mpaka 35. Yesu alianza. Hapa.
Simamisha mtoto mwenye mfano wa miaka 12 ni yupi? Hebu kijana au binti mwenye miaka 12 msimame. Ailini ni mingapi? 13. Hebu njoo hapa usimame. Unaelekea, huenda ametimiza, alikuwa na birthday mwezi uliopita. Kwa ni almost 12. Mnamwona huyu binti? Tuashumu ndo kijana. Yesu alianza huduma akiwa na umri huu. Mnaona inavyopendeza? Kwa tuna kila sababu ya kujivunia vijana kwenye kanisa letu, kwa sababu tuna mifano ya watu ambao walianza huduma kwenye vijana. Kwa nimefurahi hata Ailini mwenyewe ameanza huduma akiwa, si ameimba hapa? Watu hadi mmepata sifa, mmepata vibe, shauku. Sawa. Twende kwenye kichwa kidogo kingine, tujue pia Biblia inasemaje kuhusiana na kijana. Tumeona mifano ya vijana na mahodari. Tuone pia Biblia inasema nini kuhusiana na vijana. Biblia imesema mengi mno kuhusiana na vijana katika vifungu na mistari mbalimbali. Nione tu mistari kama 8 ambayo inamgusa kijana moja kwa moja. Mstari wa kwanza, pointi ya kwanza inatoka katika kitabu cha Mithali 20 mstari wa 29. Aliyepata anaweza akasoma. Mithali 20 mstari wa 29. Haraka haraka.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Nao unasema, fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Amen.
Amen. Mmeona fahari ya kijana ni sawa. Tuone pointi ya pili kuhusiana na kijana, Biblia imesema nini? Pointi ya pili inasema kijana ana nguvu nyingi, neno lake linakaa ndani yake na amemshinda shetani. Yohana huyu amesema. Yohana aliwaandalia vijana. Pointi ya tatu kwenye Biblia kuhusiana na vijana inapatikana Zaburi ya 25 mstari wa 6. Aliyepata asome haraka. Zaburi ya 25 mstari wa 7.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Mstari wa 7. Mstari wa ngapi? Tutasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Usinikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Amen.
Amen. Usiyakumbuke makosa yako. Hebu naomba kwa uaminifu kabisa, mtu ambaye anajijua yuko kamili, hana makosa, anyoshe mkono. Tutajifunza mengi kupitia yeye. Anyoshe mkono. Mpo wa baba, vijana wa jana, nyie ndo angalau wimbi alijawakuta. Mnyoshe mkono mtu ambaye anajiona yupo perfect. Hakuna kabisa kwenye kanisa lote la watu 300 hata mmoja. Sijawahi kuona. Kwa hiyo jamani, Biblia imetukumbusha kwamba wote ni wakosefu. Tunahitaji toba za mara kwa mara. Sawa? Hata sisi vijana najua tunaanguka kwenye dhambi mara kwa mara, lakini usikubali kuishi kwenye dhambi. Na ndio maana kwenye neno anasema unaanguka mara ngapi? Mara 7, lakini unasimama mara ya 8. Wote ni wakosefu. Angekuwepo, angenyosha mtu ambaye anasema yeye ni mkamilifu, hana makosa, ningesema hili neno limekosewa kwenye Biblia. Wote tunahitaji toba na msamaha kutoka kwa Mungu. Hiyo ni pointi yetu ya tatu kuhusiana na kijana. Usikumbuke dhambi za ujana wako. Kwa vijana wa jana, mnaona kama mmepita nyie, lakini na nyie mna dhambi zenu za kutosha tu. Ndio maana hata Biblia inawakumbusha, huu unaomba toba hata kwa ajili ya jana. Ujana una mambo mengi.
Ya nne inatoka katika Zaburi 71 mstari wa 5. Aliyepata asome. 71 mstari wa 5 Zaburi.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Maana ndiwe faraja langu, ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Amen.
Amen. Yeremia 17 mstari wa 7. Yeremia 17 mstari wa 7.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Tumaini lake. Hiyo ni pointi ya 4 kuhusiana na vijana na matumaini. Lakini tuone pointi ya 5, Biblia inasemaje kuhusiana na kijana. Hii ni kutoka Mhubiri 12 mstari wa 1. Wale wabobezi wa Biblia hii hata asiposoma najua inahusu nini. Mhubiri 12 mstari wa 1. Aliyepata asome.
Katika siku hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Amen.
Mkumbuke. Kwa hiyo ujana ukipita hujamkumbuka, usikumbizane na muda baadaye. Kuna wamama hapa sasa hivi ndo anatamani hata angekuwa kijana amtumikie Mungu. Kwa vijana, usipotumia muda wako vizuri sasa hivi, usije ukailaumu kesho yako. Mtegemee Mungu. Ndio maana hata huyu mhubiri alisema tumkumbuke Mungu siku kabla hazijaja siku zilizo hatari ndo hizo age go anasema. Kwenye age go hapo ndo utaambiwa kula vyakula fulani, vyakula vingine haviruhusiwi. Wakati kwenye ujana vyote ulikuwa unapiga. Age go mvi ulikuwa na nywele nzuri mpaka kule inafika ni mwanamke, lakini age go imeshabadilika rangi. Sawa jamani? Age go ndo ile kipindi ambayo hata magoti unaona ukikaa kwenye kiti kunyanyuka mpaka ujiulize mara mbili mara tatu, ujue hapo tayari. Yaani unanyenyuka huku unajiapia mara tatu. Age go. Wote tutapitia age go na wote tumepitia ujana. Si ndio hivyo? Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba tumkumbuke siku za ujana wetu tukiwa na nguvu. Sawa wapendwa? Tuna neno lingine kutoka katika Timotheo wa kwanza 4:12. Hili linasema kwamba kijana uwe kielelezo kama nilivyosema. Kijana unatakiwa kuwa kielelezo. Vijana mpo? Nyie ni vielelezo? Kijana ambaye ni kielelezo, tupungiane mkono. Pungeni mikono vijana. Hawajiamini, wazazi tupo. Kuna mtoto wako. Uko na mtoto wako hapa unaona apungi kama kijana kielelezo, maanake ana makando kando. Vijana naomba tupunge mikono ambao ni vielelezo vya kanisa. Amen. Amen. Sawa. Timotheo wa kwanza 4:12 anasema kijana tuwe kielelezo. Kielelezo tuwe mifano. Vaa yako, ongea yako ikutambulishe kwamba una Mungu ndani yako. Ndio maana hata wakati wa kumkana Yesu Petro alimwambia, wewe mbona ongea yako inaonekana kama ni miongoni mwa huyu mtu? Akakataa. We, mbona kama anakataa? Kwa hiyo jamani, kielelezo, the way unavovaa, the way unavoishi, mtu anajua kabisa hapa huyu binti hamna kila kitu, huyu binti ana Mungu. Kwa hiyo jamani, kama kijana tunavyokumbushana leo, kijana anayetakiwa kuwa na Mungu lazima awe kielelezo kwenye jamii. Mungu atusaidie namna tunavyovaa. Amen vijana. Amen. Hawaitiki. Wazazi, nitawarudishia watoto wenu. Mungu atusaidie maisha tunayoishi. Tupo katika dunia ya utandawazi. Hatuwezi kukataa utandawazi, lakini kuna namna kijana unatakiwa kusimama na huo utandawazi. Ndio maana nikasema hata wimbi hilo la ushoga usagaji mashuleni huko linaendelea, halifai. Lakini ukiwa na Mungu Hakuna kitu ambacho kitakuteteleka. Kwa vijana, Mungu atusaidie vaa yetu. Amen. Vijana, Mungu atusaidie ongea yetu. Amen. Vijana, Mungu atusaidie tembea yetu. Amen. Lakini mwisho kijana, Mungu atusaidie kuukomboa wakati. Sasa hivi yani tupo bize sana na simu. Yaani siwasemi tu mnyie, hata mimi. Hapa ndio maana nakwambia unahubiri lakini pia unaomba pia ukombolewe. Tupo bize na simu. Yaani sasa hivi ukiishiwa hela ya bando, hey, uko lazi ukakope. Na sasa hivi hali halisi ilivyo, nashukuru hata serikali imeongeza spidi ya mitandao. Ukiingia tu TikTok video mbili umefikia 75% ya bando lako. Video mbili umeangalia tu, umescroll kidogo, 75%. Yaani sasa hivi spidi ya mtandao imekuwa kubwa, na sisi tunatumia muda mwingi kwenye simu. Yaani mtu ambaye sasa hivi hana smartphone, huyo ni mshamba. Sio kulingana na mimi, ni kulingana na jamii inavyotuchukulia. Huna smartphone, utamuonaje Zuchu? Kwa smartphone sasa hivi ukiwa nayo ndo unaonekana mjanja. Wazee wetu vijana wa jana, ndio maana nakwambia ile ni neno gani lile? Mkumbuke muumba wako, mhubiri. Sasa hivi inafika pointi ya ile ya age go, kijana wa zamani smartphone inamshinda, naamua tu basi abaki na kibatani. Tumia ujana wako, hiyo smartphone hutatumia tena. Sawa? Na uzuri wa vijana wa jana hawana heka heka. Ye bando liwepo lisiwepo, yupo. Lakini kijana sasa hivi mambo yanayokimbiza ni simu na vikoba. Hayo mambo mawili, vikoba, tupo hatupo? Vikoba sasa hivi ndo amekuwa Mungu wa pili. Kuna mtu alikuwa anatumia hizi simu, tunamshukuru Mungu pia katika huo utandawazi tumeletewa simu. Biblia zipo kwenye simu. Tumwabudu Mungu kwenye simu. Sijui tezi za rohoni kwenye simu. Sasa uzuri ndo huo kwamba sasa hivi ubebi haya ni kazi. Lakini mimi naona tofauti sana Biblia hii na Biblia ya simu. Uongo kweli? Yaani hii Biblia ina nguvu yake jamani, tuiacheni. Na ndio maana shetani anatutumia kwamba tutumie tu kwenye simu. Humo humo kwenye simu kuna mambo yako mengi. Humo humo kwenye simu kuna Biblia. Unadhani uwepo wa Mungu utakuwepo? Si wakatazi kutumia, lakini hii Biblia itabaki kuwa Biblia. Lakini pia kuna mtu kupitia hiyo Biblia alikuwa anasoma. Tusome sijui nini ungamo, yupo kusoma. Mama mmoja nilimuona, nilikaa naye jirani ibada moja. Mara afu simu zetu sasa hivi hazijifichi. Inaonyesha tu message pale juu pap, inarudi. Mama wa watu anasoma sijui tumekukimbilia wewe, anakuta kikoba. Dakika 3 zimebaki. Kama hujaja faini. Hivi unadhani hapo neno litaendelea kuwa neno hapo? Dakika 3 yeye yupo kanisani, akimbie mpaka nyumbani, ameshavurugwa. Haya, upo kusoma neno, message inakuja kwa juu. Baba mwenye nyumba, natoa vitu vyako nje. Neno litakuwa neno. Kwa hiyo hizi simu, utandawazi huo. Tusome pointi nyingine, nimkimbie tamaa za ujana. Timotheo wa pili 2:22. Ni kweli, mkimbie tamaa. Sasa hivi ndo zinawaka moto tamaa za ujana. Vijana tusiposhinda, vijana bila Mungu hatutoboi. Angalau tuwe na hofu ya Mungu ndani yetu. Ya mwisho, pointi ya mwisho ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii. Zaburi 119 mstari wa 9. Twende haraka haraka pia kwenye hiyo, mtasoma wenyewe 19. Iko kuna maneno ambayo huwa yanajirudia sana kwenye jamii, ni rahisi sana kuyajua. Tujue pia kwa nini vijana wanashambuliwa sana. Kwa nini? Wote mna majibu hapa. Kwa nini tunasema leo tumuongelee kijana? Kwa nini kijana aukomboe wakati?
Kwa nini kijana tunasema kijana awe hodari na jasiri? Majibu ni mengi, lakini mimi nisimame na hili moja tu kwamba Mungu ameweka nguvu ndani ya kijana. Amen. Hiyo nguvu hiyo hiyo ambayo Mungu ameiweka, shetani anaitamani sana kuitoa akaitumie kwenye matumizi mengine. Na ndio maana leo hii huwezi ukakuta jambazi ni ejigo. Yaani mkute jambazi ananyenyuka anajiuliza mara mbili, si atakamatwa? Vijana ni vijana. Alafu vijana nani, kundi lingine la wahalifu hawa, waasherati, makahaba, sijui walevi ni vijana. Kwa Mungu ameweka nguvu kwa vijana, lakini shetani pia anaitamani hiyo hiyo nguvu aitumie kwa mambo mengine mbali na Mungu. Kwa hiyo ndio maana kuna vita kubwa sana. Kuna vita kubwa kati ya shetani na kijana, kwa sababu anataka aondoe nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Amen. Pia vijana wakilegea, kanisa halipo. Mimi naendelea kusema pale pale, bila vijana kanisa hata kama litasimama halitakuwa kama ambavyo vijana wapo. Sema vijana sijui kwa sababu ni Loliondo, sisemi kwa sababu ni Loliondo, lakini kuna makanisa ambayo vijana wamesimama kweli kweli. Niseme tu ukweli, vijana wa hapa ni wachache sana ambao wamesimama. Nikisema wamesimama kiroho, kinguvu, wengi sana tunategea kumtumikia Mungu. Vijana mpo? Leo hii naongea na mimi najisema, msije mkasema wengine ndo wananiona leo, lakini nipo. Leo hii tuna ratiba za kufanya usafi kila Jumapili. Juma ngapi? Jumamosi. Yaani mara nyingi utakuta wale tunaowaona Ejigo ambaye alishafanya usafi enzi zake akachoka, kipindi hiki alitakiwa kupumzika, ndo anahangaika vumbi namna hii. Nani aliyekufanyia usafi? Vijana, Mungu atusaidie. Tulitakiwa kuwapumzisha wazazi wetu. Kwa idadi ya vijana tuliopo humo kanisani, tungepangiana ratiba kwamba kila Jumamosi vijana tuje watatu kufanya usafi. Nadhani raundi ingepita miezi 6 mtu hajajirudia. Ni uongo kweli? Tupo wengi, lakini leo hii wazazi wanakuja kufanya usafi, vijana tupo. Mfano mwingine ni kwenye kwaya. Nimesema mimi mwenyewe najisema. Kwenye kwaya utakuta ni wale wale ejigo ejigo. Kwaya ya upendo mna limitation ya umri. Vijana tupo kusifu na kuabudu, vijana 4 5. Kwaya ya upendo watu wanaenda kwenye ejigo, vijana hawapo. Kwaya ile ya wazee hamna vijana. Vijana tuko wapi? Eti vijana tuko wapi? Vijana, mnanielewa? Mnaona sehemu ambapo panavuja? Tunatakiwa kusimama vijana. Tulitakiwa kuwapumzisha hawa vijana wa jana. Tufanye usafi. Majani yameota kuzunguka kanisa. Siku ya kufyeka, kuna siku nilikuwa napita nakuta mzee ndo anafyeka. Vijana tupo. Huko mjini, sijui huko sehemu nyingine, vijana kanisa ukiona lina vijana, kweli kanisa limechangamka. Kweli kanisa utajua kwamba uwepo wa vijana upo. Lakini humu hatujulikani mzee ni upi. Majukumu yote tunafanya. Wakati Mungu alitupangia majukumu vijana, kwa nini hatufanyi? Vijana tuko tayari kukombolewa. Amen. Hawaitiki mama zangu. Mimi nitakuwa nawasegelea kwenu, hawaitiki. Tuko tayari kuanza upya. Mwinjilisti, tuko tayari kuanza upya. Sasa hivi mtupangie ratiba. Kijana ambaye utaona huji kufanya usafi, Mungu atajua afanye nini na wewe. Lakini tuanze. Tupunge mikono kwamba tunaanza upya. Kuna ambao walikuwa wanafanya na kuna ambao walikuwa waaminifu, na ndio maana hivyo hivyo tunakuja kuwaangusha watu ambao walikuwa wako tayari. Yaani akiona anabaki peke yake kati ya vijana 300, kila siku anafika kufanya usafi, kila siku anahubiri yeye, naye pia anaishiwa nguvu baadaye. Lakini tukisimama vijana wote kwa pamoja tukasema tunaanza upya, si tunatoboa? Tunaanza upya vijana. Kweli si kweli? Wengine ingawa umri unakaribia tunavuka kwenye lengo, lakini Lakini kwa muda uliobaki tutajitahidi. Amen. Sawa. Kuna changamoto zinazotukabili vijana. Zingine nimedokeza tu. Kuna changamoto ya kwenda na wakati. Sasa hivi nimesema kwamba janga linalotukabili ni utandawazi. Utandawazi huo huo, utandawazi tunajua maana yake? Tunajua wote. Utandawazi ni ule mfumo ambao unataka kukifanya, yani kuifanya dunia kuwa kijiji hiki, kijiji cha Ologosoloki. Ndio iwe dunia, kule Western culture, kule wapi, wote tuwe hapa. Manake tukishakuwa kwenye kijiji kimoja kunakuwa na mwingiliano, si ndio hivyo? Tukishakuwa kijiji kimoja mambo mengi yanafanyika. Kwa sasa hivi tuna changamoto ya utandawazi. Sisemi kwamba utandawazi umetuletea mabaya yote. Utandawazi pia una faida. Japo mimi ninavyoona nikipima utandawazi naona kabisa unazidi, hasara za utandawazi zinazidi faida. Kweli uongo? Kwa mfano tu Biblia nilichokuwa nasema mfano. Messages zinakuja, umesha lose concentration kwenye kusoma neno. Wewe huyo unawaza kikoba. Lakini ni utandawazi umetuletea Biblia, nani Biblia kwenye simu. Tuna mambo ya kuna mila na desturi za watu wa magharibi. Mila na desturi. Tuna mila na desturi za watu wa Afrika. Kwa utandawazi unachofanya, tuna share. Chukua mila zako na desturi, nichukue mila zetu. Kwa kinachotokea sasa hivi tunachukua mila na desturi za magharibi ambao wenzetu walishajanjaruka vichwa toka zamani. Tunayoyashangaa leo hayo mambo ya ushoga, wenzetu kule waliyahalalisha. Wenzetu kule wanaona vitu vya kawaida, lakini leo tunachukua hayo mambo kutoka hizo Western tunaona kama ni sawa. Kuna mambo ya lifestyle sasa hivi tunavyoishi. Yaani kila mtu yupo kisasa sasa hivi. Kuna mambo ya mitandao ya kijamii. Mimi nasema labda tunaona kama maadili yamevunjika kwa sababu labda mitandao ya kijamii. Eti mtusaidie vijana wa jana. Ni kwamba habari zinavujishwa sana, matukio hayo hayo yalikuwepo enzi zenu au hazikuwepo, zimeongezeka? Eti au na nyie mlikuwa hivyo hivyo? Zimeongezeka. Mimi nikajua labda mitandao imekuwa nani sana, ndio maana mambo yana. Pia sasa hivi kuna namna ambayo wanaume sasa hivi hadi wanatoga masikio. Ni mambo ya magharibi hayo. Wanatoga masikio, anaona anapendeza. Lakini pia tuone matokeo ya utandawazi. Kuna vitu vingi sana, hizo simu, sijui mambo ya TV, mambo ya nini. Tuone sasa matokeo ya utandawazi kwa kijana. Huo utandawazi ambao tunasema umetupa elimu, sasa hivi ukifunua topic zote zipo kwenye simu. Sasa hivi ukifunua Biblia zipo kwenye simu. Ukifunua sasa hivi unaweza ukakaa tu hapa, Jafeti huyo anabeti sana. Anapata hela kupitia simu. Kwa hiyo kuna namna utandawazi unatupa faida, kuna namna utandawazi una, lakini kwa ukubwa sana unatupa hasara. Kwa tuone hayo matokeo. Matokeo ya kwanza ni kwamba kupitia utandawazi vijana wametowekwa na maadili. Ni kweli jamani? Yaani kwa mfano tutalinganisha kijana wa leo na zamani. Alafu mimi ninachokiona wazazi, vijana wa jana, tupungiane mikono. Vijana wa jana. Kakatiba na wewe umo? Sawa. Vijana wa jana, ninachokiona ndo nilipokuwa nataka kuongelea, kuna mara mnalegea, kuna namna, kuna mahala pako sawa. Nyie wazazi wenu nyie walivyowalea na nyie mnavyotulea ni vitu viwili tofauti. Tusisingizie vijana. Mzazi wa kijana wa jana, kwa hivi kiboko kilikuwa karibu kidogo tu, umemjibu kiboko, umefanyaje? Hana muda wa kupoteza. Mnanyoka, unanyoshwa, unanyoka. Lakini kijana wa leo, mzazi wa leo kijana wake, yaani sasa hivi wazazi wanapelekwa na watoto.
Nyie mnaona ndo usasa yani. Yaani mtoto unamlea, yaani mimi sijui nitasahau kuongea baadaye. Kati ya kipindi ambacho mzazi unatakiwa kusimama kumlea mtoto ni sasa hivi. Kama hutafanya hivi, matokeo utayaona baadaye. Tunaomba nyie wazazi, kama wazazi wenu walivyowalea, mtulee hivyo hivyo. Mnisamehe kama nakosea, lakini mimi naona kabisa kuna sehemu panavuja. Kwenye nini? Malezi. Naongelea kupotea kwa maadili yetu. Tunaanza kuchukua western culture, tunakuja kuchanganya na culture za Afrika. Kingine, kuongezeka kwa tabia zisizofaa. Wimbi la ushoga, usagaji. Tunaongea kwa sababu haya mambo yapo, hadi Wasso yapo. Kwa hiyo bila kuongea, tukisema tunafichana hapa, hatutasaidiana. Tunatakiwa kukemea hii hali, imekuja kwa kasi. Wimbi la ushoga na usagaji. Sio zamani tulikuwa tunasikia hivyo. Ukisoma sana kwenye Biblia ndio utaona Sodoma na Gomora. Sisi tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi imekuja kwa kasi. Mnajua speed ya light? Wanafunzi, speed ya light ni ngapi? Ni shua ndo speed ambayo utandawazi umekuja kutubomolea maadili. Tuna nyingine, familia kusambaratika ni matokeo ya sasa hivi. Ukichukua 100%, asilimia ya ambayo ndoa sasa hivi zimedumu, familia ziko pamoja ni chache. Hamna hata moja. Nilikuwa nasaidiwa hapo, anasema hamna hata 1% ndoa huko ndo changamoto. Amen. Utandawazi tukisema tudadafue tuingie kiundani ni mambo mengi. Ndoa hazidumu. Sasa hivi utakuta kila mtu anaishi kivyake, hata kama wapo, niseme tu kweli, hata kama wapo wana pretend. Yaani kusema tu jamii itatuonaje, tuendelee tu kuwa pamoja, tuchekelee tu watoto, wakifika chumbani kila mtu anajua vyake, wamenuniana, wana pretend. Ndoa ndoana. Kitu kingine, hasara za utandawazi ni uhuru uliokithiri kwa vijana. Mmeona jamani? Uhuru usiokithiri na hawajali chochote. Hivi sasa hivi sijui labda nyewe wa kanisani kwetu, lakini huko mtaani kijana kwanza kupishana vikumbo, amekuzidi umri, umemzidi, hawana heshima, hawasalimii, yani hawajali kitu chochote. Na zamani ilikuwa mtoto wa jirani yako ni mtoto wako. Hebu niambieni sasa hivi hali iliyopo sasa hivi, mtoto wa jirani yako umemkuta huko anafanya dhambi, ukajaribu hata kumpiga kiboko kimoja, hali yake mnaona panapovuja. Kingine, kutojali muda. Ndio utakuta vijana sasa hivi wako busy na betting. Vijana wa kiume tupo? Hampo tena. Wanakuja na kuondoka. Wapo busy na betting vijana. Kuna mtu alikuwa ananiambia kuna mtu kijana mmoja haondoki ndani kutoka saa 12 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, anakojoa kwenye ndoo. Yupo kwenye betting. Hivi betting zinaleta hela? Zinaleta hela? Kuna vikoba. Sasa hivi hata vijana wanaingia vikoba. Mi niwe mwaminifu, sijawahi kucheza vikoba. Makristo ananishangaaga. Sioni faida ya vikoba. Umbea, tunapoteza muda. Yote haya ni utandawazi. Pia haya tuone tena faida zipo nyingi. Kwa mfano kielimu, sasa hivi unapata mwalimu mnahitaji ile timetable ya masomo yote unayapata kwenye Google. Ukigoogle kila kitu kwenye simu kipo. Kuna haja ya kwenda darasani? Kwa ni faida mojawapo ya utandawazi. Kiuchumi tunafanya biashara. Kuna mtu alikuwa anauza mapochi kupitia simu. Kwa hiyo kuna namna utandawazi una faida, lakini hasara nilivyosema ni nyingi. Tuone pia maeneo yanayoathirika zaidi. Kwenye malezi nimeongelea kwamba sasa hivi vijana Wazazi tunapelekeshwa na watoto. Yaani unaweza ukafika nyumba, kuna nyumba ukienda, yaani unatamani kusema kitu lakini unashindwa. Mtu anavyoishi na mtoto wake. Jamani, msiwadekeze watoto wazazi, hasa kwa hii generation, msiwadekeze watoto. Kuna mtoto, kuna hapa hapa wazazi mmo, watoto wenu yuko darasa la 6 hajui hata kufua, anamfulia. Wewe unaona unampenda. Kuna mtoto yuko sekondari hajui chochote, anamfanyia mzazi. Unaona unampenda. Kesho kesho kuta anaenda boarding. Akienda boarding atafuliwa. Sawa? Si ulikuwa unamfulia? Atamfulia na kijana mwenzake. Ndo tunaanza pale tulipoishia. Kwa hiyo wazazi, naomba viboko virudi, viboko. Mchape. Yaani ukimchapa sio, jamani, mimi kwenye vijana wa jana na mimi nipo angalau nilitaka kuwa jana lakini sio sana. Hey, sisi tulikuwa tunachapwa. Hivi mama utamwambia nini akuache? Unachapwa, unanyoshwa. Fimbo ilikuwa mtu akitamka fimbo unatetemeka, lakini sasa hivi fimbo mtoto anakuangalia tu, umechukua fimbo unamtishia, hafanyi kitu chochote. Fimbo haina nguvu sasa hivi. Naomba nguvu ya viboko irudi. Mimi nawaanya na nini? Ndio maana nimesema tunakumbushana. Uchukue usichukue. Kesho kesho kutwa mimi nitasema Mungu wangu nilisimama, ulinipa kibali siku hiyo. Fimbo nguvu yake irudi, mchape akikosea. Kesho kesho kutwa unadhani atafanya? Sasa hivi ndio maana anajirudia kwa sababu anajua huna cha kumfanya mzazi. Sasa hivi mzazi, mtoto anamtukana mzazi, unaangalia tu unacheka, unaona unampenda. Sasa hivi. Kwa hiyo tusimame wazazi kwenye zamu zetu. Mpo bize wazazi. Mtoto anarudi saa 2, mzazi umerudi saa 2, baba anarudi saa 2. Mnakutana saa 2. Tena saa 2 mmewahi, saa 3. Mnakutana. Kila mtu alikuwa na ratiba zake. Maisha yatatoboa hapo, mtatoboa. Hizo ndoa ambazo tunasema zinasambaratika zitakuwa pamoja kweli? Sijui, ila mimi naona kuna sehemu panavuja kwenye upande wa malezi. Kwa tuwakemee watoto pale wanapokosea. Tuwachape viboko. Tunaomba ile roho ya mtoto wa jirani yako ni wako irudi. Ukimuona mtoto huko anaharibikiwa, mkemee huko huko, Mungu atakupa thawabu. Sehemu nyingine ni mashuleni. Hofu ya Mungu, mimi ninachokiona, sijui, sina mtoto, ninachokiona. Mtoto akiwa na hofu ya Mungu, hata kama ameenda boarding, ile hofu ya Mungu ni kinga. Hata kama uko mbali naye haumpi mausia ya mara kwa mara, akiwa na hofu ya Mungu ni kinga. Lakini leo hii mtoto anaenda boarding, wapo mmefunga shule? Mmefunga shule? Mtoto anafungua shule, mnaagana ezifu mtakutana kesho. Mimi nawashukuru wazazi wangu kwa sababu kipindi tunaenda shule wazazi walikuwa wanatukalisha. Unakalishwa, unaambiwa vya kuambiwa hapo. Kama kulia utalia, utaambiwa ukweli, nenda shuleni. Yale maneno huwa yanazunguka kichwani. Hata ukitaka kufanya uovu, mama alisema, baba alisema. Lakini sasa hivi wazazi mko busy, mtoto anaenda boarding mnaagana kama mnakutana kesho. Miezi 6, miezi 4 mtoto yuko shule. Hujampa neno lolote la kumuhusia, hujamuombea, hujampa sadaka. Utakuta kwenye pocket money mtoto wa boarding unampa 5,000. Hiyo hiyo peni ikiisha kanunue, hiyo hiyo atanunua sijui nini, hiyo hiyo akatoe sadaka za kila Jumapili. Wapeni pocket money za kutosha. Hapo hapo namwambia kwenye hii pocket money sadaka imo humu ndani. Kila Jumapili toa sadaka. Mnajua kwamba sadaka ni kinga. Yaani hata haya yanayotokea sasa hivi, mtoto kama anatoa sadaka tayari ameshavaa kinga. Hata yatokee vipi kwa rangi gani, hata tekeleka. Kingine, kupitia huo wosia, wahusie watoto. Yaani usikubali mtoto ameondoka kwenda shule, hata wadei asubuhi, ongea naye.
Yaani kwa kipindi kama tulikuwa tufanye zamani, kipindi hiki tunatakiwa kufanya. Ongea na mtoto asubuhi. Mwambie tu hata Mungu akulinde mwanangu. Watoto wanaenda shuleni, uwepo wa Mungu haupo ndani yao. Kuna shule moja ipo sijui mkoa gani wametangaza juzi. Watoto kuanzia miaka 12, 14 vijana wamefukuzwa shule kwa tabia za ushoga. Mtoto uliagana naye vizuri, lakini unakuja kurudishiwa kwamba huyu mtoto hafai. Unakumbuka hivi nilishai kumuhosia, hujawahi. Roho itakuaccuse. Roho itakusuta wewe hujasimama kwenye nafasi yako kama mzazi. Lakini kama ulimwambia, una nguvu hata kumwambia kwamba nilikwambia. Unaona? Toa sadaka. Sawa jamani, ni kwenye mashuleni huko. Tuwape watoto sadaka, tuwahusie, tuwaombee watoto. Yaani hata neno moja tu, Mungu akulinde mwanangu, inatosha. Hatuna muda, si tuko busy na vikoba. Mungu akulinde, inatosha kumlinda mtoto. Nyingine ni kwenye ndoa. Shetani sasa hivi nguvu amewekeza. Mume wako anataka kwenda kupata makando kando. Kupitia maombi yako utakuta tu kuna visababu tu viwili vitatu, ameacha. Maombi yako mwanamke, maombi yako mwanaume. Lakini sasa hivi mtu ukiuliza hata kulikuwa na ile ratiba ya prayer ya familia, wangapi wanazo kwa uaminifu kwamba kila jioni ndoa yake na watoto huwa wanaomba kwa pamoja? Anyoshe mkono kwa uaminifu. Amen. Mwingine kwa uaminifu. Amen. Tuna kanisa la watu 200, watu wawili tu wana evening prayer. Wengine kila mtu atajua wake. Hivi ndoa zitadumu hapo? Kwenye makanisa Mungu alisema tukusanyike. Kwenye ndoa pia maombi tunatakiwa kukusanyika. Kuwa na utaratibu wa kuomba pamoja jioni. Mfundishe hata mtoto wako namna ya kuomba. Kuna watoto hapa wanajua kupiga sala, wazazi wao walisimama imara. Lakini leo hii watu wawili kati ya watu 200 wanasimama na evening prayer nyumbani. Kazi ipo. Mungu atusaidie. Kuna hii nyingine ya kwamba kwenye ndoa humo mzazi, afu nirudi tu pale kwamba tusiwaendekeze watoto. Kuna siku nimekutana na mama mmoja yuko halahala, yani unaenda wapi? Naenda kukopa hela. Unaenda kukopa hela? Yani anaitaka ile hela kwa hali na mali, 30,000. We, unaitaka ya nini? Kwamba ni kikoba? Hapana, ni jioni. Ni nini? Kuja kujua ukweli. Anataka hela ya king'amuzi, watoto wamenuna nyumbani. Wanataka tamthilia na nini mnaita? Magemu na nini tena? Katuni ya. Watoto wamenuna ndani, mzazi unaenda kukopa hela ya kuwanunulia, kuwawekea king'amuzi. Tunajenga vijana wetu wa kesho. Makanisani humu nimesema vijana tusimame, nimeshaongelea. Tunapovuja tupazibe vijana. Kwenye jamii nimeongelea kwamba sasa hivi mtoto wa mwenzio ni afu usione, usitake kujua kwamba atanipa nini nikishamkemea mtoto. Mungu ndo atakayekupa. Unaweza ukamkemea mtoto wa mwenzio wa kwako ukawa umemuimarisha wa kwako kupitia tu yale maneno ambayo umetamka. Makazini kuna vijana Mungu amewapa vibali kuajiriwa mapema. Mpo makazini, wengine wako nyumbani, wengine wako mashuleni. Huko makazini muwe mnaomba vijana. Ili sio vijana tu, hata vijana wa jana muwe mnaomba makazini. Humo makazini mna mambo mengi. Wewe utaona mtu anakuchekea, hujui anawaza nini. Amen. Tulifundishwa ushujaa wiki iliyopita kwenye semina. Nilikuwa nataka kusema sadaka pia zinakomboa. Kwa kuna siku tu ukiwa unatoa sadaka yako, kuwa na maombi maalum kwamba sasa hivi Mungu wangu naombea kazi. Wanasema huko makazini hata viti tunavyokalia si salama.
Mungu angetupa tu macho ya kiroho kuona yanayoendelea ofisini, ungekuwa kila asubuhi unapata hata dakika moja ya kuomba. Kuna vita haswa, wengine ndo wameajiriwa sasa hivi, maskini ya Mungu anaenda. Kama mzazi una kijana wako ambaye ameajiriwa sasa hivi, ambatana naye kwenda kutoa sadaka ya shukrani. Ambatana naye kuomba, kwenda mbele za Mungu kuomba kibali. Mtoto anaweza kaajiriwa sasa hivi akaenda huko ajirani bila kibali cha Mungu. Jamani, huko kazini kuna mambo. Bila kibali, mshahara hauoni wa mtoto. Una ile tu status ya kwamba mtoto wangu amesoma, ana degree, yuko sehemu fulani, lakini huambulii kitu chochote. Shetani amekamata kipato. Kwa muombee mtoto wako, komboa, omba kibali, kibali, kibali. Ukipewa kibali na Mungu basi anafika, anakuta mambo yamekaa sawa, anakuta vikao viwili vitatu. Kuna watu hawali mishahara kabisa, nafichua siri za nani, za watumishi. Mtu amepewa kibali anakula posho tu, umeona amesafiri amerudi, aliomba kibali. Lakini nyimwa kibali, una degree yako, una masters yako, utakaa benchi. Wanaenda wenye certificate, wanaenda wenye diploma, huna kibali. Tuombe vibali kwenye shughuli zetu za biashara. Mpo duka sawa na mwenzako, wafanya biashara mpo wengi humu. Mwenzako anauza sana, wewe hamna kitu. Wanapita tu, wanapita, wanaenda kwa mwenzako. Nini hujaomba kibali? Omba kibali. Yaani hata muongezane, kuna mtu alikuwa anasema unafungua duka kwenye maduka. Unafungua duka la aina moja kwenye hapo, mbona hilo duka wanauza sana vyakula? We tafuta duka lingine, we uza nguo. Nakwambia hata yakiwepo ya nguo 100, ukifungua la nguo lako kama una kibali utauza. Niwakumbushe kuomba kwenye kibali, yaani kwenye kila maombi yako omba kibali cha kitu chochote. Hata kwenye jamii unaweza ukakuta tu from nowhere watu wanakuchukia, hujafanya kitu chochote, huna impact yoyote kwa mtu, lakini anakuchukia. Kwa nini? Kibali. Omba kibali cha kukubaliwa kuishi kwenye jamii unayoishi. Bila kibali ndio hiyo unachukiwa, mara utakuta mavi wame kwenye mlango wako, wame nini, yaani mambo yanaendelea, mambo ambayo sio ya kimungu. Lakini ukiomba kibali hata wafanyaje, utaona tu watu wanakupenda, ingawa sio lazima upendwe, sio lazima, ila angalau ukiishi kwa umoja na ushikamano na majirani na jamii ni nzuri. Niseme mambo ya mwisho. Je, kijana ufanye nini kushinda mambo ya ujana? Vijana tupo? Vijana nimesema mmepoa, vijana mpo? Kijana ufanye nini sasa? Ya kwanza, kijana anatakiwa kujitambua. Cha kwanza ujitambue. Kwa kufanyaje? Kwa imani. Sasa ndo kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Kusoma bila neno la Mungu, huu hodari tunaoongelea huku na ushujaa, hutakuwa shujaa. Lazima usome neno la Mungu. Ndio hiyo watu wanakuja wanafuta Biblia siku ya Jumapili. Kwa kusoma neno ni Jumapili baada ya Jumapili. Kitu kingine kuomba. Nimeongelea sana mambo ya kuomba. Hatuwezi lolote pasipo. Nyingine kumtukuza Mungu. Tuingie kwenye kwaya za kusifu, kuabudu na kufanyaje, ili hofu ya Mungu iwe ndani yetu. Tutoe sadaka kama kinga. Tuwafundishe watoto, hata watoto wetu kusoma, kutoa sadaka. Pia tuwe na utii, heshima na upendo. Na waasa vijana, utii, heshima na upendo. Tuepuke makundi. Kati ya vitu ambavyo ni 50% makundi. Epuka makundi yasiyofaa. Tembea na watu ambao unaona yeye pia ni kielelezo kwenye kanisa. Tufanye kazi. Sasa hivi mnadhani kubeti unapata hela za kubeti? Fanya kazi upate hela. Usitegemee vya bure. Na ndio maana kwenye shule zingine walimu wanapewa hela wafundishe watoto ushoga. Kwa sababu nini? Hawataki kufanya kazi. Tunapata kutoka Zaburi ya 119:9 ambayo sijui nasemaje, lakini tunarudia tena Mhubiri wa 12 mstari wa kwanza.
Inayosema mkumbuke muumba wako. Tumkumbuke Mungu, tumrudie Mungu. Hitimisho tutapata kutoka Wafilipi. Naomba hii tusome Wafilipi 4 mstari wa 13. Baada ya hapo tukishasoma, naomba tusimame, tutaomba. Tumeona mengi, mtu umeshaona gap ipo wapi, ulipolegea ni wapi. Tunaenda kuomba toba, tunaenda kuomba nguvu za Mungu upya, tusimame tena kama vijana wa jana. Tunaenda kuwaombea, kuna wazazi, waombee kijana wako. Ombea kijana wako, mtoto ambaye unajua umri wako ni hujafika kijana, omba kesho yako uwe kijana kielelezo. Vijana wenyewe tunaomba uombe pale ambapo umeona kama ulilegea, hukutenda yale Mungu ambayo amekuagiza, maana tunaona Biblia kabisa imetuagiza hukutenda. Simama uombe toba. Wafilipi inasemaje? Wafilipi 4:13.
4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen.
Amen. Mmesikia? Nayaweza mambo yote kati ya kwa hata wimbi lije, ukiwa na Mungu utayaweza mambo yote. Kwa hata huu umeanguka mara ngapi kama kijana, ukiwa na neno la Mungu utayaweza mambo yote. Naomba tusimame, praise kwa ufupi sana tutaomba. Kila mtu aombe toba kivyake. Kama unajijua upo salama, usiombe lolote. Kama unajijua kuna sehemu panavuja, imarisha. Amen.
Haleluya. Funika macho yako tunapoenda kumwabudu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba, wakati tunajiandaa kwa ajili ya kuomba, nilikuwa na tafakari hapa madhabahuni wakati mahubiri yanaendelea, lakini nilikuwa naangalia ibada, mfumo vijana wanavyoimba, sijaona vijana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wawili watatu, nimeangalia kwaya wachache. Kuna wimbi ambalo linakwenda kupoteza vijana wa kiume.
Kijana, ewe kijana, chunga sana ujana wako kijana. Ewe kijana, chunga
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una